Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ashhadu annahu Allahu alladhi la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu qaidul ghurril muhajjalin ila jannatin na'im. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ibadallah, inni usi nafsi wa usikum bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu wapendwa Waislamu, hakika ni furaha kubwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikia baina ya wengi kwamba tukaweza kuswali salatul maghrib ndani ya msikiti kwa jamaa. Ni jambo la kushukuriwa, ni jambo la kumhimidiwa Allah jalla jalalu, kwa sababu ndio aweze kutujalia na mara nyingine tena anasema la in shakartum la azidannakum. Ndugu Waislamu, tuko katika nyakati ambazo kwamba kila mmoja wetu anaona mabadiliko makubwa ya kidunia. Kila mmoja wetu anaona mikakati mikubwa wanayoitenda ambao kwamba sio Waislamu katika kuuharibu Uislamu. Kila mmoja anaona mazingira yanavyobadilika kwa jambo moja au lingine. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mmiliki wa kila kitu. Walillahi mulku samawati wal ardh, yeye ndiyo anaendesha mambo yote, na katika uendeshaji wake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea misingi na mipango ya namna gani sisi binadamu tutaweza kuyafanya maisha yetu imma yawe mazuri wa imma yawe mabaya. Na hii ndiyo tofauti kubwa baina yetu sisi binadamu na malaika. Malaika wao washachaguliwa jambo gani la kufanya. Kuna malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwamba wao kazi yao ni kurukuu kuanzia ile siku walioumbwa mpaka yaumul qiyama, watakuwa katika haia ya rukuu wala hawabadiliki. Kuna malaika ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandaa katika haia ya kusujudu, na maana kuanzia walivyoumbwa wapo katika sijda mpaka yaumul qiyama. Na namna hiyo kila malaika amepewa kazi yake, wala hawana mambo tuliyopewa sisi. Na ndiyo maana Allah akawasifu ndani ya Qur'an kwamba wao aina yao ni aina ya kwamba la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hawa ni malaika. Ama sisi binadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna hili jambo zito la Uislamu alipokuwa anataka kulipeana, wengine wote katika viumbe wakalikataa, lakini binadamu akalipokea. Mwenyezi Mungu asema kwamba majabali waliambiwa na jamadi nyingine zote masala ya Uislamu na utekelezaji wake, fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insan, binadamu akapokea. Katika kule kupokea kwa binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonesha njia binadamu kama yule, kumuonyesha njia yenyewe akamwambia kwamba hili ni la kheri na hili ni la shari, na hili la kheri tushikamane nalo na hili la shari tuachane nalo, ili isije baada ya kumaliza muda wetu hapa duniani tumesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaanza kulalamika kwamba jambo fulani sikulijua ama sikulitambua, ndio maana nikaangukia ndani yake. Kwa ajili hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala Akatujalia kwamba katika maumbile yetu ametuumba katika njia ambayo yeye ashaijalia nafsi zetu na nyoyo zetu zinaweza kupima kwa kipimo chake yeye Subhanahu wa Ta'ala kwamba hili jambo ni la kheri na hili jambo ni la shari. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yani khulqa hii ameijalia kila binadamu anayo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam alivyoona kwamba jambo hili lipo kwa kila mtu, akatuwekea misingi ya namna gani tutajenga maisha yetu katika kumtii Allah jalla jalaluhu. Akasema kwamba albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alayhi an-nas. Albirru, jambo jema, husnul khuluq ni tabia mzuri, na mlango wa tabia ni mkubwa sana. Mlango wa tabia wanaotaka kuufanyia tahqiq waende katika Qur'ani waangalie zile tabia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu nazo mtume, atakuta kila kipengele alichosifiwa mtume kuna tabia yake ndani yake, nzuri na mbaya. Hiyo ndiyo tabia. Allah amemsifu mtume macho yake, amemsifu masikio yake, amemsifu moyo wake, amemsifu yeye mwenyewe mzima, amesifu umri wake. Yani katika kila alilosifiwa mtume ukiliangalia utaona kuna pande zote mbili katika zile sifa ambazo Mwenyezi Mungu amemsifu mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na tabia. Kisha tabia zile zile sasa ndio zinakuja zinapangana tofauti tofauti. Na katika ubaya, wal ithmu, jambo lolote baya, dhambi yani katazo, mahaka fi nafsika, ni lile jambo ambalo kwamba linakuwa nafsi yako linalikataa, halipendi. Hususan katika kipimo kizuri ni kwamba jambo ambalo wewe hupendi kufanyiwa, hilo si jambo zuri. Wakarihta an yattalia alaiha nnas, na ukachukia kwamba watu wengine waje wajue umefanya jambo kadhaa. Unapochukia watu wajue umefanya kitu fulani, ujue ulilolifanya ni ovu na sio zuri. Ni vipimo Allah ametokea na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokea tufanye katika maisha yetu. Katika hii dunia kila mmoja yuwataka mazuri, lakini kuna mwenye kutaka mazuri kwamba yeye yuwayaendea mbio mazuri kama yale ili ayapate, na kuna mwingine amekaa tu sehemu anangoja tu yale mazuri yaje yenyewe, ambayo tabia hiyo Mwenyezi Mungu hajatuwekea, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuende mbio katika kutafuta jambo. Imma tumuombe yeye dua saa zote, pamoja na kuwa tutamuomba dua, tutoke twende tukalitafute. Na ndiyo maana Saidna Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alitoa watu ndani ya msikiti akawaambia, nendeni mukatafute riziki, haiteremshwi kutoka mbinguni. Sisi toka tuomba dua, ndiyo ombeni dua na mutoke vile vile mkafanya nini? Mukatafute. Hii ndiyo njia Mwenyezi Mungu ametuwekea. Sasa haya mabalaa yanayotokea ndani ya hii dunia, shida mbalimbali, maasi kila aina, mazingira ambayo kwamba lau wale watu wa zamani watafufuliwa wayaone, watatamani pale pale warejee kwenye makaburi yao. Lakini kwa sasa hivi zipo, mambo yamekuwa mazito kifamilia na kidunia, kimujtama. Uzito kama huu unatoka sehemu gani?
Je, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sisi tuwe katika tabu hizi? Anapenda sisi tuwe twaona watoto wetu vijana wako katika mazingira mabaya? Tumeharibikiwa ndani ya majumba, tumeharibikiwa katika familia, bei za vitu kila siku za panda, kazi zazidi kuwa ngumu, hazipatikani, mambo mingi. Mambo haya yanatokamana na nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni bima kasabat aidikum dhahara alfasadu fil barri wal bahri. Mwenyezi Mungu anatuambia imedhihiri fasadi katika ardhi na baharini, kila mahali kuna ufisadi, lakini yote yatokamana na nini? Matendo yenu. Yani ina maana kwamba sisi twataka tuwe katika hali hii kwa vitendo. Midomo, ukimuuliza mtu, je, ile hali ulionayo sasa hivi, je, wapendelea kuwa ndani yake? Kila mtu atasema la. Kila mtu atakataa kwamba hii si hali nzuri, watu wataabika, watoto waharibika, nyumbani watu hawasikizani, ndoa zavunjika kila leo na mambo mengi. Lakini kumbe siri yake ni kwamba sisi twajitakia wenyewe, na haya yanayotokea sasa hivi ni baada ya Mwenyezi Mungu ashatusamehea mengi sana. Lau ingekuwa ametupatia yote, yani ametulipa kwa yote, basi ingekuwa tushangamizwa sote. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema kwamba haya yote yanayotokea ni baada wa yafu an kathir, baada ya kuwa tushasamehewa mengi. Mwenyezi Mungu ametusamehe, yani katika 100%, pengine katika 2-5% ndo ametupatia adhabu, zile 95 zote ametusamehe. Je, lau angekuwa ametupatia adhabu kulingana na madhambi yetu kamili tunavyofanya, sisi tungekuwa hali gani? Ni masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu. Twapenda kulaumu wengine, serikali yatunyanyasa, makafiri wana pesa, sisi hatuna. Lakini Mungu wetu haangalii isipokuwa nafsi zetu sisi wenyewe, haangalii isipokuwa matendo yetu sisi wenyewe, haangalii isipokuwa amali ambazo kwamba sisi tunazifanya usiku na mchana. Kupitia amali kama zile ndiyo anatulipa. Hemu angalia mfano kile kisa kili ambacho kinapatikana ndani ya Suratul Kahf. Saidina Musa na Khidr walipokuwa katika ile safari yao, wakakuta ule ukuta unataka kuanguka, na kwanza walitaka ugeni kukaribishwa, watu wa mji wakakataa kuwapokea na kuwakirimu. Katika kutoka kwenda zao, manake washafukuzwa, washakataliwa, kapatikana ukuta unataka kufanya nini? Kuanguka. Saidina Khidr akautengeneza ule ukuta na akaujenga. Saidina Musa akamwambia, kama ungekuwa wataka latakhadta alaihi ajra, yani kama ungekuwa wataka kulipwa basi ungesema mimi najua kutengeza, nilipeni ndiyo niwafanyie, lakini wao wameenda kufanya bila kutafuta malipo na sisi hatuna kitu. Lau ungekubali kulipwa tungekuwa angalau tuweza kujisaidia wenyewe. Ukarimu hatukukarimiwa, ugeni hatukupokelewa, na kazi umewafanyia bure. Jawabu lake likaja nini? Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini, alafu naam, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Asema ule ukuta ni wa yatima wawili, na katika sehemu ile kuna vitu vya thamani ambavyo vinaweza kuwasaidia yatima kama wale wakajiendeleza katika Maisha yao. Kwa hivyo mimi nilikuwa niko katika kuwaokoa wale mayatima, lakini sababu kuu ni nini? Wakana abuhuma swaliha, yani kwa kuwa baba yao alikuwa ni mtu mwema, matendo yake yalikuwa ni mema. Baada ya kuwa ashafariki, na wanazuoni wanatuambia wa tafsir, abuhuma si yule baba yao aliyewazaa, ni babu yao wa saba. Ina maana kile kizazi kinapokuwa ni kizuri, kizazi chema ambacho kinamtii Allah jalla jalalu na kinajikataza mambo ambayo Allah ameyakataza, basi ile usra inahifadhika, ile familia inahifadhika kutokamana na matendo mazuri yaliyotendwa na wazee wa ile familia. Kinyume chake ni nini? Kinyume chake, ikiwa wazee si wazuri, wazee hawana mema, wazee kazi yao ni maovu, basi mambo huharibika wala hayatengezeki. Nusra ipatikane kwetu sisi, nusra ijaye ndani ya majumba yetu, ijaye ndani ya jamii yetu. Ni lazima kila mmoja aweke hisabu zake vizuri, ajirekebishe pale anapokosea, aregee katika mstari ambao Allah subhanahu wa ta'ala anautaka, ndipo mambo yatakuwa mazuri na kutengea kama vile anavyotarajia kila mmoja wetu. Na ukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini analeta hizi aina za adhabu? Kwa sababu zote ni mitihani. Kwanza anasema linudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ba'dha alladhi amilu. Mwenyezi Mungu anasema hizi zilizoenea, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ni watu ndio wenyewe wamefanya nini? Wameyachuma haya. Yani sisi wenyewe binadamu ndio tunatengeneza fasadi ndani ya ardhi, ndio tunatengeneza haya mambo mazito ambayo yanatutokea, na Mwenyezi Mungu anakubali yawe kwa sababu moja, mbili. Moja anasema linudhiqahum, ili tuwaonje, ili tuwaonje, linudhiqahum ba'dha alladhi amilu, baadhi, si yote, baadhi ya yale mambo ambayo kwamba wameyatenda. Ina maana katika matendo ambayo kwamba yanatendwa katika zama zetu hizi, mengi yake ni maovu. Ndio maana kila leo kuingia ufisadi wa aina tofauti tofauti. Mara mwanamke anaambiwa haki za mwanamke, mara kufinika kichwa sio lazima. Na wanatoka watu, maajabu ni kwamba wanatoka watu katika Waislamu wanasema wanawake wapewe huria yao. Sasa hivi janga liloenea duniani la liwat, wametoka watu katika Waislamu wanataka hili jambo lipitishwe katika kila serikali. Hizi fitna zote zatokea wapi? Bima kasabat aidikum, ili linudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili Mwenyezi Mungu apate kutuonja. Na Mwenyezi Mungu anamuonja binadamu kwa aina tofauti. Kuna mtu ambaye kwamba yeye amenyoka, yani yuko katika mstari mzuri, anafanya ibada zake sawa sawa, na makosa yani maamrisho anayatekeleza na makatazo anajikataza, yule pia anaonjeshwa. Allah jalla jalalu anasema nini? Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat. Haya yote ni maonjo. Wala nabluwannakum, na tunawaonja, tunawapatia mtihani, tunawapatia ikhtibar kwa mambo haya matano. Kisha anasema nini? Wabashiri sabirin. Ina maana, unajua daraja ya subra ni daraja kubwa sana. Yule mtu aliyokuwa katika mtihani kama ule si mtu ovyo.
Ni mtu ambaye kwamba ana imani yake kiwango fulani. Lau ni mtu yoyote mwingine wa kawaida, kwanza atahitajia kuregeshwa kwa Allah jalla jalalu. Na ndio huu mtihani huu wa pili huku, dhahara alfasadu fil barri wal bahr. Huku Mwenyezi Mungu anasema wabashiri sabirin alladhina, wale ambao kwamba idha asabahum musiba, idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na huku kwengine kwenye wanaopewa mitihani, mtu akipata mtihani wa aina yoyote, kwanza atamsukumizia binadamu mwenzake. Hawa ni watu wawili tofauti. Huyu mmoja akipatikana na msiba wa aina yoyote, awe amefiliwa, awe biashara yake imekufa, ilikuwa mzuri baadaye ikaja ikaanguka, awe amepatikana na lolote katika mji, kuna hofu, imeingia hofu, hakuna tena amani, yeye anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kuna na huyu mwingine, likimtokea la kutokea, kwanza ataanza kusema haya macho ya fulani, hii hasadi imenipata, nimerogwa, nimefanywa hivi, nimefanyiwa vile. Haregeshi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kwa sababu ya imani yake iko steji ile. Lakini wale ambao imani zao ziko juu, moja kwa moja wanajua kila kitu biyadillahi jalla fi'ula, wanatambua kwamba mambo yote yako katika mikono ya nani? Ya Allah Jalla Jalalu. Ndio maana wanaregesha mambo yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Linudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili tuwaonje kwa baadhi ya yale mambo ambayo kwamba wameyatenda. Tujichunguze katika maisha yetu ya usiku na mchana, tunatenda matendo gani? Tunafanya nini? Je, tunalolifanya linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, tunalolifanya ndilo alokuja nalo Bwana Muhammad bin Abdillahi, rehma na amani ziwe juu yake, au tuko katika kumtii Iblis na jeshi lake? Kwa sababu matendo ni imma yawe ni ya kheri takayatoka kwa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imma yawe ni ya shari, basi yametoka kwa Iblis laanatullahi alayhi. Sasa wewe jipime matendo yako uone uko katika mstari gani. Na hakuna mtu mbaya na mtu muovu na mtu ambaye hana haya kama yule ambaye kwamba anatenda jambo baya, ye anaona anafanya kwa siri, anawaficha binadamu, lakini anamuonesha muumba wake. Kuna sehemu gani wewe utakwenda kufanya ovu Allah asikuone? Sehemu gani utakwenda kujificha? Na ndio kuna mwanachuoni mmoja alikuwa anaambia wanafunzi wake kwamba anayetaka kufanya ovu afanye, lakini kwa sharti moja: tafuta sehemu ambayo Allah hatokuona, pale nenda ukafanya. Kwa maana kwamba hakuna atakayeweza kufanya. Yaani mtu yoyote unapofanya jambo baya, kuwa na uhakika kwamba wewe umemdharau Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kama Muislamu unajua hakika kwamba Allah anakuona, hata iwe ni usiku wa kiza kwenye kiza na wewe mweusi kiasi gani. Mtume alayhi salatu wasalam anasema Allah subhanahu wa ta'ala anaona chungu mweusi katika kiza, tena awe kwenye jiwe leusi, anamuona. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi, ya'lamu. Mwenyezi Mungu anaona kilicho wazi na kilichojificha. Ya'lamu sirra wa akhfa, zote Mwenyezi Mungu anaziona. Sasa wewe unafikiri ukishafanya mambo kama yale, ni hasira gani unajijengea baina yako na Allah jalla jalalu?
Ni matokeo gani ambayo wewe wayatarajia? Unamuonesha wazi Allah kwamba hawa watu mimi nawathamini, siwezi kufanya makosa mbele yao, lakini wewe tutaangalia baadaye, nitafanya mbele yako. Twaelekea wapi? Twatarajia nini? Kila siku Mwenyezi Mungu anatupatia mawaidha. Leo rafiki yetu fulani amefariki, kesho ndugu yetu fulani amefariki, kesho kutwa mzazi wetu fulani amefariki. Yote yale ni mawaidha kwamba na wewe iko siku utakwenda pale wanapokwenda wale. Je, waenda umepanga nini? Umejiandaa kiasi gani? Tukitaka haya mambo yote yabadilike, yaregee kama mwanzo yalivyokuwa mazuri, basi ni lazima sisi tubadilike. Sisi tuko katika zama, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi ar-rajulu mu'mina wa yusbihu kafira. Mtu anaamka asubuhi ni mu'min, ikifika jioni ashakuwa ni kafiri. Na kuna mwingine jioni ni kafiri, kitambo ifike asubuhi ashageuka ashakuwa ni kafiri. Tuko ndani ya zama hizo, na wengi wetu hatutamki kwamba sisi hatutaki Uislamu. Na yoyote Muislamu ukimuuliza atakataa, na anaweza akakupiga vita unapomwambia aondoke katika Uislamu. Na siri hii walivyoijua ambao si Waislamu, wakatumia namna na njia ambazo kwamba watatuweka katika mifumo bila sisi kujitambua, tutabakia majina yetu ni ya Kiislamu lakini matendo ni yao. Na ndio zama tulizioko ndani yake. Matendo yetu takriban yote twatenda kuwaiga makafiri ambao si Waislamu. Nguo tunazozivaa tunaiga ambao si Waislamu. Kunyoa tunaponyolewa tunaiga ambao si Waislamu. Kuzungumza tunataka tuzungumze kama wao. Tukienda kufanya mazoezi tunataka tufanye kama wao. Tunavouza madukani tunataka tuuze kama wao. Kisha tunataka tuishi kwa raha, tuishi kwa starehe, tuishi kama tunavyotaka sisi namna ya kuishi. Haitowezekana. Na Mwenyezi Mungu hizi adhabu hizi, manake ni adhabu sisi tunapewa. Haya majanga yote yanayokuja, hakuna mwenye akili yake timamu ambaye atasema hili liko sawa, kumbe ni makosa. Kila mmoja anajua ambalo liko sawa na ambalo haliko sawa. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kitu kimoja kutoka kwetu, linudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Anataka sisi turudi kwake. Anatupa mtihani ili tujue kwamba hapa tuna shida wa kuombwa, hakuna mwingine zaidi ya nani? Ya Allah. Tuinue mikono tumuombe, tutubie, turudi kwake, ndo atufungulie tena. Hili ndio jambo muhimu ambalo sisi tutakana tuwe nalo. Namna gani tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Namna gani tutarekebisha matendo yetu kutoka kwenye maovu kuyafanya yawe mema? Mtume katika nasiha zake na wasia wake alotoa ni wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Tushatenda maovu, lakini bado kuna fursa ya kulifuta lile ovu. Fursa yenyewe ni gani? Kutenda jema baada yake. Jiwekee hisabu za ulimi wako, jiwekee hisabu za macho yako, jiwekee hisabu za masikio yako, jiwekee hisabu za mikono yako, jiwekee hisabu za tupu yako, jiwekee hisabu za miguu yako. Uangalie namna gani unalilisha tumbo lako. Ukiweka hisabu zako zikawa ni sahihi kabisa, basi mambo yako yatanyoka duniani na akhera. Lakini ukafeli katika hayo, basi utafeli hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atuongoze. Tumepotea, Tunahangaika, tunakwenda mibio ambayo kwamba yani mtu akatokea zamani akaja akatokezea sasa hivi atashangaa hizo mbio tunazokwenda wala hatufiki. Mtu anakwambia tulikuwa tukipokea tu pesa kadhaa kwa mwezi, lakini tuweza tumia hata miezi miwili. Sasa hivi hata wiki moja hazimalizi. Baraka pia imepotea. Na sasa hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tuko katika zama ambazo kwamba mwaka ni kama mwezi, na mwezi ni kama wiki, wiki ni kama siku, na siku ni kama jisaa moja, na jisaa moja ni kama lahdha, kama sekunde. Na ukiangalia ni kweli, mtu asema juzi tu, si juzi, ukiangalia miaka mitatu minne iliyopita, lakini mtu akikwambia anakwambia ni juzi tu, ama sivyo? Kwa nini hatutaki kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Twangojea nini? Na tukumbuke tumekewa kiwango kwamba tunapofika sehemu fulani hata tukarudi nyuma hatutokubaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametokea kwamba kuanzia sehemu fulani mpaka sehemu fulani ukirudi nyuma utakubaliwa, lakini ikifika pale hata ukarudi kwa namna gani hutokubaliwa. Madamu siha unayo, uhai unayo, pumzi unazo, nguvu unazo, tumia sahihi kurejea nyuma. Usiseme mimi ni mtoto wacha niwe mkubwa, ama useme bado mimi ni kijana sijazeeka, ukajiona wewe ni mzee lakini bibi yako bado yuko, ukasema ah, ikiwa mimi alomzaa mzazi wangu bado yuko, inaonyesha na mimi bado umri ninao. Kuna watu wanafariki bado hata hawajazaliwa, vitoto viko ndani ya matumbo. Mtu ajali yake kufika haiangalii umri, haiangalii cheo ulicho nacho, haiangalii rangi. Ni ajali inapofika Mwenyezi Mungu alipoiandika, la yastakdimuna sa'atan wala yastaakhirun, haitangulizwi dakika wala sekundi wala haicheleweshwi. Ni pale unapokumbushwa basi kumbushika. Ndio wanavyuoni wanatuambia pale unapolisikia jambo anza kulitilia nia pale pale, kwa sababu unaweza fariki kabla hujaondoka ukakosa hata nia. Wa niyatul mu'min khairun min amalihi wa innamal a'malu binniyat. Inna fil jasadi mudgha idha salaha salaha sairul jasad wa idha fasadat fasada sairul jasad ala wa hiya alqalb. Na alqalb ndiyo mahallu nadharu rabb. Turudini nyuma ndugu zangu Waislamu, haya yanayotokea yote yatakuja badilika, kwa sababu Allah anapotoa ahadi huwa lazima atimize ahadi yake. Lakini je, sisi tunataka tubadilishe vipi? Ukiwa na nia njema, basi Mwenyezi Mungu atakusaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejiwekea mipango akasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kweli tunataka mabadiliko, lakini je, twayataka kwa ulimi ama twayataka kwa vitendo? Lazima tuyatake kwa vitendo, ndio naye Mwenyezi Mungu atupatie taufiki yake. Na unapokuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu amekuletea baada wewe umeghafilika, ikatokea kitu chochote kikakukumbusha kwamba kuna Allah, kwamba kuna akhira, kwamba kuna hisabu, ujue ule ni ujumbe Mwenyezi Mungu amekuletea, amekupenda. Sasa wewe kukubali mapenzi yake na kumuitikia ama kuyakataa, kwa sababu tunapoona katika mitaa yetu fulani amefariki, yule ni kule kufariki kwake ni ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ewe ulioko hai, wewe unayemuosha huyo maiti, wewe unayembeba, wewe unayemswalia, wewe unayemzika, lini utarejea kwa Allah? Kuna siku na wewe utaoshwa, Kuna siku na wewe utabebwa, kuna siku na wewe utazikwa, kuna siku na wewe utafinikwa na michanga. Umejipanga namna gani? Unaenda kule wewe ni mgeni wa nani? Huwezi kuwa wewe ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati hapa duniani ulikuwa humtaki. Ili uwe mgeni wake lazima kuanzia hapa uwe na yeye, ndiyo kesho ukienda kwake awe atakupokea. Sisi mtu anapofariki tunasema nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi tutoka kwa Allah na kwake yeye Allah ndio tutafanya nini? Tutarudi. Sasa utarudi ukiwa katika hali gani? Maneno tuyazungumza kila kunapotokea msiba, tuyazungumza, tuyatamka maneno kama haya, lakini je, yapo kwenye vitendo vyetu? Yapo kwenye matamshi yetu? Yapo kwenye nia zetu? Ama twajiendea tukiholela holela? Tuanze tu kutupiana lawama, serikali hivi, serikali vile, polisi hivi, polisi vile, usalama hivi, usalama vile, bei za vitu za panda, sijui wenye kuuza hawana huruma. Lakini je, twajiuliza sisi wenyewe, na shida yote yatokamana na nini? Hatuingii ndani kwenye dini yetu tukaangalia hasa Mwenyezi Mungu yataka jambo gani kwetu sisi. Tumetekwa na dunia, tumetekwa na wale ambao kwamba wao hawana habari na akhera. Kuna wengine wanakwambia hakuna kufufuliwa, sisi tuko na wao. Wengine wanakwambia anayekufa yoyote hana cha adhabu, na sisi tuko na wao. Ndio maana twapotea. Lakini lao sisi twajua tuenda kufufuliwa, twajua tuenda kuhisabiwa, twajua matendo yetu ndio ima yatatupeleka peponi au motoni, hatutowahi kumfuata mtu mwingine zaidi ya Muhammad bin Abdullah. Huyu ndio anafaa kufuatwa, huyu ndio kudwa hasana iliyoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio kioo. Kila kiwanja ambacho sisi tunaishi ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita. Kama ni nyumbani, Mtume alikuwa nyumbani. Kama ni msikitini, Mtume alikuwepo msikitini. Kama ni sokoni, Mtume alikuwa sokoni. Kama ni barabarani, Mtume alikuwa barabarani. Hali zote Mtume ametufundisha, maswahaba wamezipokea wakatuletea. Je, sisi twafata tunavyotakikana tufuate, ama twafata vile sisi zinavyotutuma hawa zetu? Atu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, je, munaamini baadhi yaliyokuja na mengine mnayakataa? Tusiwe katika hali hiyo. Tusimwabudu Mwenyezi Mungu katika wakati wa shida. Tumwabudu Mwenyezi Mungu wakati zote, wakati wa furaha tumwabudu, na wakati wa shida vile vile tumwabudu. Tumefikia zama Mwenyezi Mungu hakumbukwi isipokuwa wakati wa maradhi, Mwenyezi Mungu hakumbukwi isipokuwa wakati wa shida, Mwenyezi Mungu hakumbukwi isipokuwa mtu akiwa mambo yake hayaendi, ndio pale Allah anakumbukwa. Allah hataki mtu aishi namna hiyo, na ameweka katika mipangilio yake kwamba yoyote atakayemkumbuka nyakati zote mbili, huyo ndio atakayekuwa na yeye. Mwenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ala harfin, kwa shida peke yake, basi huyo Mwenyezi Mungu hatakuwa na yeye. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, je, muonaje qarya Mwenyezi Mungu ameiruzuku vyakula, amani, sakina, kisha akaja akaziondoa vitu kama vile. Kwa sababu gani? Ili awaonje watu kama wale wapate kurejea kwake. Inamaanisha kwamba walikosea mahali, ndio zile neema zikaondoka, na ndio mahali sisi tumefikia. Imekuwa hatuwezi kukatazana maovu wala kuamrishana mema kwa sababu ya kuogopa watu ama imani zetu kuwa dhaifu.
Tumekuwa kama wale waliosifika vibaya, la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, wanaona kabisa watu wanafanya maovu na machafu, lakini hawakatazani. Mtu hamwambii mwenzake kwamba unalolifanya ni baya. Na sisi tunasifiwa kwamba ni khair umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa imekuwa iman hakuna, kuamrishana mema hakuna, kukatazana maovu pia hakuna. Kisha tunataka mambo yawe sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, duniani ni mapito. Kila mmoja wetu ataondoka. Kila mmoja wetu lazima atakwenda katika sehemu inayoitwa kaburini, lazima atafika pale, na pale ndiyo hali itaanza kubadilika. Hapa wewe duniani uko huru, unaweza fanya lolote, unaweza tamka lolote, unaweza ukaficha ama ukadhihirisha, lakini kule tunapoelekea ni sehemu ambayo kwamba vilofichika vitakuwa wazi. Kila jambo ambalo wewe umelifanya kwa siri, kule mbele zote zitafunguka ziwe wazi. Mwenyezi Mungu atujalie sahali, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulie kweli kweli kwake yeye Jalla Jalal, tumuombe msamaha kwa makosa yetu na makosa ya watu wengine, na wala hakuna alokamilika. Kila mmoja anakosa hili ama lingine. Cha kufanya ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe kama wewe pamoja na yule yoyote unayemuweza, kwa sababu almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min adh-dha'if. Na yule mu'min qawi ndiyo yule ambaye kwamba anaamrishwa akiambiwa kwamba man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Ile ya mwisho ni dhaifu, hizi za mwisho ndio zile za kawi. Ukiwa unaweza na ukiwa unaona kuna maslahi yatapatikana, la utabadilisha kwa mikono yako ikakuletea mafsada, tumia hikma na njia nyingine, usilazimishe mambo. Tutumie hikma, kwa sababu Allah anatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Si masala kwa vile tumesikia hadithi kwamba almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah, basi tukataka sote tuwe hapo. La, kwa kiwango unachoweza. Unaweza kubadilisha kwa mkono, ni mke wako nyumbani, ni watoto wako nyumbani, ni mtu ambaye kwamba ni mdogo wako, unamweza, badilisha. Umefika mahali huwezi kubadilisha kwa mkono, lakini unaweza kunasihi kwa mdomo, kwa kutumia ulimi wako, wapatie nasiha. Kila mmoja anataka kunusuriwa, lakini kwanza mpaka tubadilishe nafsi zetu, tuzilekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo pale na yeye atakuja kutufanyia mambo sahali. Linudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Analolitaka Allah ni sisi turejee kwake. Kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya tauba, ni kuachana na maasiya, ni kuyaepuka yale aliyotuambia tuyaepuke na tuyaweke mbali, kuachana na sehemu. Manake wanazuoni wanatuambia katika kule kujiepusha na maasiya lazima kuna vitu fulani vitamsaidia mtu kulifanya lile. Moja ama mawili katika vitu vya kusaidia ni kuepuka ile sehemu na watu wenye tabia kama zile.
Yaani mimi ikiwa nikienda mahali fulani lazima nitafanya jambo baya, basi pale mahali siende tena. Ikiwa nikikaa na fulani ama nikikutana na mtu fulani lazima basi mimi nitafanya jambo baya, na mwepuka mtu kama yule. Hayo ndiyo masala ya namna ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta maamrisho yake na kuyatekeleza kama anavyotaka. Siku ya Kiyama ni mzito ndugu zangu. Kaburini yenyewe ni pazito. Kabla Kiyama, kaburini ni pazito. Miongoni mwa adhabu za kaburini ni mtu kubanwa na zile sehemu mbili za kaburi mpaka mbavu za huku zikaja zikakutana na mbavu za huku zikapishana. Hiyo ni adhabu aina gani? Yaani mtu anabanwa, mbavu za upande wa kulia na za kushoto zinapishana, kisha zinaregeshwa tena vile vile, kisha abanwe tena. Sasa inategemea wewe utaipata lini kiyama. Yaani mtu anakuwa katika hali ile mpaka kiyama kisimame. Ana miaka mingapi ya kuadhibiwa? Hiyo ni moja katika mifano ya adhabu. Na sio kwamba kaburini kuna adhabu peke yake, pia kuna neema na naim katika naim za peponi zipo ndani ya kaburi, lakini kwa wanaotenda wema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Tumezoea kila siku kusikia kaburini adhabu adhabu. La, kaburini kuna neema, kuna mazuri, kuna furaha, lakini kwa wale wenye kutenda mazuri na mema. Kama vile yaumul qiyama. Wewe fikiria siku ya Kiyama, watu kulingana na zile tabu ziliyoko ndani yake, ile shida itakayopatikana, dhiki na umma uko pale, kuanzia wa Nabii Adam mpaka wa Mtume Muhammad, kila mmoja anakimbia kwa jambo lake. Watu wanamfuata Nabii Adam, wewe ndio kiumbe wa kwanza, wewe umetengezwa kwa mikono ya Allah, wewe umepulizwa na Allah, sijui wewe umeishi peponi kabla mtu yoyote. Tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Allah tuhafifishie hii hali, ni mzito, hatuiwezi. Anasema mimi nimlekee Allah, mimi nilifanya maasi, aliniambia nsile kwenye mti na mimi nikafanya nini? Nikala. Leo nitamlekea vipi? Sasa yeye amefanya kosa moja, anashindwa kumlekea Allah. Yeye ni nabii, anashindwa kumlekea Allah. Yeye ni kiumbe wa kwanza, anashindwa kumlekea Allah. Kuomba tu takhfif, sio iondolewe. Manake katika hadithi imekuja fas'al lana takhfif, tuombee tupate ukhafifu kutokamana na hii hali. Asema mimi siwezi, nendeni kwa mwingine, ondokeni minna yangu. Sasa na si yeye tu, manabii wote na mitume wote, hilo ndiyo jawabu lao, kwamba mimi siwezi, nendeni kwa mwingine. Sasa ikiwa hatutorudi sahizi kwa Allah, sisi tunaenda kukutana na hali gani? Ikiwa hatutorudi sahizi, tunaenda kukutana na hali gani? Na wanaume tumepewa masulia makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunaambiwa kwamba wewe utaulizwa juu ya nafsi yako, utaulizwa juu ya mkeo, utaulizwa juu ya watoto wako, yote ni masulia yako. Sasa wewe utakwenda kujibu maswali mangapi? Umejiandaa vipi? Uenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baina yako na yeye hakuna kizuizi cha aina yote, wala hakuna mtu wa kukusaidia wala kukuzungumzia, ni wewe na yeye peke yake. Umejiandaa kwenda kusimama na Mwenyezi Mungu katika hali gani? Ndugu zangu, kila siku zinavyokwenda mambo yanazidi kuwa mabaya. Inamaanisha kwamba matendo yetu yanazidi kuwa mabaya, tukubali ama tukatae. Nia zetu zimekuwa chafu, hatupendani, hatusikizani, hatuelewani, hatusaidiani, hatusalimiani, yani Tunaishi hata afadhali pengine hayawani wana afadhali. Manake Mwenyezi Mungu anasema ulaika kal an'am bal hum adall. Turudisheni yale mambo ambayo Mtume ametuhusia tuyafanye, ya faradhi tuyaweke mistari ya mbele, zile nawafil tusiziwache. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum walikuwa wakisikia Mtume amefanya jambo lolote, hata kama si la kufanywa, na wao wanakimbilia wanalifanya. Watu wako katika msafara wao, wanafika mahali kuna mti, wanashuka, wanapumzika. Wanaulizana, kwani wewe siku hizi umekuwa mvivu kiasi gani? Safari ndogo tu ushasimama kupumzika, bado kuna masafa marefu. Anaambia si kwamba mimi nimechoka. Siku moja niliondoka na Mtume, tulipofika hapa yalishuka, yeye akakaa. Kwa hivyo mimi nakaa kwa sababu yeye alikaa. Subhanallah. Si kwamba ni swala, si kwamba ni saumu, kwa sababu yeye alifanya nini? Alishuka akapumzika pale, basi na mimi nashuka nipumzike, alafu nitaendelea na safari. Si kwamba nimechoka. Lakini sisi twawacha kwa sababu ni sunna. Wale wanakimbilia, wanayatafuta, wanaulizana baina yao ili mtu akimbilie na yeye alifanye. Sisi tunawacha kwa sababu ni nini? Ni sunna. Bwana, kesho Jumatatu tufunge. Ah, ni sunna bana, mimi nitangoja Ashura na Tasua. Hizo ndo za kufungwa. Hizi nyingine hatutaki. Twakimbia majukumu. Yaani twakimbia nawafil, ambapo kwamba Mtume ashatupatia mpaka siri ya hizi nawafil. Mwenyezi Mungu ashatupatia siri za hizi nawafil. Yule ambaye yuwataka awe na mahaba ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, akimbilie nawafil. Anayetaka Mwenyezi Mungu ndo awe kila kitu chake, basi azikimbilie hizi nawafil, azikumbatie, sisi wache. Ni siri Mwenyezi Mungu ametupatia. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum. Ikiwa nyinyi mwadai mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, yani hapa lugha iliyotumika ni in kuntum tuhibbuna, ni madai. Ili yale madai yawe ya kweli, basi fattabi'uni, mfuateni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake, mfuateni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake, mfuateni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nia zake, mfuateni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sakanati zake, mfuateni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika harakati zake, mfuateni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake ya mchana, mfuateni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake ya usiku. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Kwanza Allah atawapenda, wayaghfir lakum, na atawasamehe. Na mapenzi ya Allah na msamaha wake yakikukusanyikia wewe mtu mmoja, basi wewe ni mfalme duniani na akhera. Hakuna mtu atapendwa na Allah kisha awe na dhiki. Hakuna mtu atapendwa na Allah kisha awe na tabu. Hakuna mtu atapendwa na Allah kisha awe na balaa. Ni mitihani atapewa kama mtihani ambao mitihani ile itakuwa inamuinua daraja, na sio kwamba ati mitihani ile inampatia ni adhabu. La, yule ni wa Allah. Kisha mwenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, inamfungukia yeye milango mingi sana, ikiwepo mlango mkubwa wa kupata riski bila wewe kuitafuta. Ile riski itakutafuta wewe. Na hii ndio shida yetu kubwa tuliyoko nao duniani, kwamba kila mmoja anaenda mbio kwa njia ya halali ama ya haramu kutafuta tu riziki. Tutafuteni kupitia msamaha wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
La'allahum yarji'un. Hilo ndio analotaka Allah. Hizi zote kutokea, tutatakikana turudi, tujenge imani yetu. Jaddidu imanakum akthuru min qawli la ilaha illa Allah. Mtume anasema ifanyeni tajdid, renew imani yako, itengeneze tena, ikithirisha kusema la ilaha illa Allah. Imani yako itakuwa inajitengeneza yenyewe muda baada ya muda mpaka itakaa sawa. Mfuate Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, utapata yote haya. Katika hadithi Mwenyezi Mungu anatuambia, hadithul Qudsi, kwamba mja atakuwa ni mwenye kuendelea kujikurubisha kwangu baada ya shatekeleza faradhi, atajikurubisha kwa kutekeleza nawafil mpaka itafika mahali mimi nitampenda mja kama yule. Ndio ile ile aya fattabi'uni, kwamba Mwenyezi Mungu anasema baada ya faradhi mtu akawa anafanya nawafil kwa wingi, kablia baadia hazikosi, kujisafisha mwili wake hakosi, kuzungumza na watu vizuri, kuamiliana vizuri na jirani, kuamiliana vizuri na binadamu, kuamiliana vizuri na wanyama, na mambo mengi ambayo Mtume amekuja nayo nawafil, mambo ambayo si ya lazima, yani si kwamba ukiwacha wapata dhambi na lazima ufanye kwa wakati fulani, la, lakini baada ya kutekeleza wajibu. Tusiwe kama wale siku ya Idi hawakosi swala, lakini Ijumaa hawazipati, adhuhuri hawaswali, alfajiri hawaswali, lakini Idi huwezi mkosa tena, na kanzu mpya anunua 200,000. Hii kanzu ya nini? Ya salatul Eid. Akimaliza Idi ile kanzu imeisha kazi yake, na yeye mlango wa msikiti hatauona tena mpaka siku ile atabebwa aingizwe. Tusiwe namna hivyo, tuweni katika mstari wa sawa. Tumweke Mtume sallallahu alaihi wasallam awe yeye ndiyo kiigizo chetu chema. Ndugu zangu Waislamu, masala ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni masala muhimu, ni masala ya lazima tukumbushane muda baada ya muda mpaka nyoyo zilainike ili tumpende Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya sisi kumkosea ni kwa sababu mahaba yetu kwake hayajawa mahaba ya kisawasawa. Sababu ya sisi kukosea ni kwamba hishma tunampatia na adabu haijawa ya kisawasawa, imani zetu hazijawa za kisawasawa, yaqeen ambayo twafaa kuwa nayo haijawa ya kisawasawa, na ndiyo maana tuingia kwenye kosa hili na kosa lingine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anavyotupenda, anavyotuonea huruma, anavyotuangalia kwa jicho la kutuonea kwamba sisi ni madhaifu, yeye ndio anayeweza, anatukumbusha kila leo alama zake nyingi sana za kutukumbusha. Kijana, unapokutana na mzee unatakana ukumbuke, mimi naweza fika hapa, naweza nisifike. Mzee unapokutana na kijana unafaa ujiambie, mimi nimetoka mbali, je, nafanya nini? Kwa sababu kila mtu atakwenda kuulizwa an umrihi fima afnah, atakwenda kuulizwa umri wako umeutumia namna gani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mbora wenu ni yule ambaye ameishi muda mrefu, miaka mingi. Wewe umeishi miaka 40, 50, 60, 70, lakini umetumia katika khair. Huyo ndio mtu mzuri, ndio mtu mwema. Na mtu muovu ni yule aliyopewa umri lakini akatumia vibaya. Man tala umruhu wa hasuna amaluhu, huyo ndio mtu wa khair. Na washari ni yule man tala umruhu wa khabutha amaluhu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupatie tawfik ya kurejea kwake, atujalie niwe ni watendaji wa mambo mema, atusamehe madhambi yetu, atusamehe makosa yetu, atujalie khairi za dunia na kesho akhira, atuepushe na adhabu zake, atuepushe na fitna zinazoendelea, atujalie tuwe miongoni mwa watu wema, atujalie miili yetu iwe mepesi katika kutenda mema, atujalie uzito na atuzuie katika kutenda Shari na maovu, atutengeneze sisi pamoja na vizazi vyetu, atutengeneze sisi pamoja na majumba yetu, atutengeneze sisi pamoja na ahli zetu, atutengeneze sisi pamoja na jirani wetu, atutengeneze sisi pamoja na marafiki zetu, atutengeneze sisi pamoja na amali zetu. Alipotupatia taufiki ya kutenda basi atukubalie, na ambapo tumekosea kuna upungufu basi atusamehe, apajaze khairi, atujalie katika wale ambao kwamba watapata husnul khatima inda almaut, ambao hatutoadhibiwa ndani ya makaburi wala hatutapata adhabu kesho akhira. Asituchukue isipokuwa iko radhi na sisi, asituchukue isipokuwa ametusamehe madhambi wetu, atustiri duniani na kesho akhira. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.